Inshallah watu wa IGIZO. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wazazi, IGIZO takriban dakika 10 la kumsindikiza Shekhe wa mkoa wa Pwani. Tunao wasanii wetu mahiri kina Mzee Msisiri, tunaye Chili Sauce, tunaye Birei Rehema Majuto ambaye alikuwa akiigiza na marhumu Mzee Majuto. Tafadhalini na kikosi chenu mara moja kwa ajili ya IGIZO. Leo wamekuja kwa ajili sio ya kombolela, wamekuja kwa ajili ya kuhamasisha umma.
Mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Hakuna kitu kizuri kama mwanamke kujistiri. Shafahamu eh? Usimpatilize mume wako. Shafahamu? Wewe unaswali, unamwomba Mungu, ndio jambo kubwa la kufanya wewe. Umesikia? Ukikaa unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, unaswali unamswalia. Ukikaa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ukikaa unasoma Qur'ani, unaelewa sura gani? Alhamdulillah. Hebu tusome bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Na sura nyingine unajua nitakosema wewe mwanangu, Niambie mwanangu, Nikufundishe sura gani? Kul a'udhu birabbil nas, maliki nas. Wageni hao, karibuni.
Asante.
Assalamu alaikum
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni.
Asante sana. Vipi, tumemkuta huyu mkweo?
Eh?
Tumemkuta mkweo?
Mpango hajarudi mpaka sasa hivi sijamuona. Mpaka sasa hivi sijamuona. Ndio nilikuwa tunamwambia mke wake hapa, namwambia usimpatilize mume wako. Wewe swali, wewe soma, wewe omba dua, jambo kubwa Mungu atakusaidia. Ukiwa na matatizo na mume wako, Mungu atakusaidia kwenye mswala unapoomba Mungu.
Ameacha zile tabia zake. Allahu akbar, subhanallah.
Subhanallah, Allahu akbar.
Anakuja.
Mungu wangu,
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
la ilaha illallah.
Aibu sasa.
Hivi
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
ngoja ngoja, unaposema astaghfirullah, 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 unamaanisha nini?
Shekhe,
Wewe mzee, tulia tulia, kama maji ya mtungini, na ukileta shobo nitakushobokea.
subhanallah, la ilaha illallah,
Hivi mama mkwe, hiki ndio unachokifanya, si ndio? Yaani mke wangu unaniletea watu waozeshe, si ndio maana yake?
Allah,
Wanafanyaje?
la
Unaniletea watu wamuoe mke wangu kwa mara ya pili.
astaghfirullah, astaghfirullah.
Uliona kitu mtu gani akamwozesha mwanawe ndoa mbili?
Huyu si ustazi Msisi wa Msisi.
Ndio mimi mwenyewe. Hebu naomba utulie kidogo.
Nitulie, kuna nini hapa?
Tunapeana neno la Mungu,
Sawa, tunapeana neno la Mungu, mimi sina shaka. Nataka kujua kilichowaleta hapa ni nini?
dawa.
Dawa.
Tunataka tukupe dawa kidogo shekhe.
What does the way dawa?
Aya,
Allahu akbar, Allahu akbar. Shekhe, huo ni mtihani ndugu yangu, huo ni mtihani, na ukiangalia ni mja wa Allah, alafu dunia ni mapito. Sisi wote tumekuja tu kupita katika hii dunia, inabidi ubadilike shekhe.
Sasa kubadilika, kubadilika gani? Mimi ndo maisha niliyojichagulia. Mchele koka, chapati kongoro.
Wakati mwingine natoka nyumbani kwangu asubuhi, namwacha mke wangu hapa ametulia, nimemchukulia vitabu vya dini yetu ya Kiislamu, nimempatia, lakini nyinyi mnataka na mimi niende wapi?
Bwana Mwinyi Mkuu, muda unakupita sasa huu bwana. Unataka urudi kwa Mwenyezi Mungu shehe, unaenda wapi wewe?
Mimi nataka yako.
Mungu wangu, ndio tunakufikia huko.
Sasa unataka mimi niende wapi? Wewe mimi wewe nakupa taraka yako kwa sababu huwezi ukaniletea longolongo hawa watu. Wewe mama mkwe, wewe inuka. Inuka.
Ngoja kwanza.
Nasema inuka.
Ngoja. Vipi tena? Mwenye mkuu. Tumpeleke hospitali.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sheikh,
Vipi bwana Mwenye Mkuu?
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sheikh, Allah anaweza. Tumswalie Mtume,
Allah.
tumswalie Mtume.
Allah sasa.
Sheikh, kile unachokifanya amini kwamba Mwenyezi Mungu anaona, na sisi waja wote tumeumbwa katika hii dunia tunapita. Mwenyezi Mungu anakupenda Sheikh. Mwenyezi Mungu anakupenda.
Kwani imekuwaje mke wangu, mbona
Mume wangu ulianguka chini, ulipoteza fahamu, ulikuwa kama unataka kukata roho hivi, lakini Mungu amekusaidia mume wangu.
Alhamdulillah.
Au usilie. Tumsalieni Mtume jamani. Bwana Mwenye Mkuu, haina haja ya kulia. Inachotakiwa hivi sasa wewe bwana upewe kanzu, uanze ibada na uingie madrasa rasmi. Haya mambo ya mpito, si tunapita shehe. Naomba ile kanzu, hebu mpanguseni kidogo. Allahu Akbar.
Yaani kwa sistimu hii mimi pombe basi,
Takbir! Takbir! Takbir!
na namrudia Mola wangu.
Ndio.
Mke wangu, naomba tusamehe sana mke wangu, mama mkwe.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa bwana Mwenye Mkuu, kuanzia hivi sasa twende ukapate ibada kidogo. Baada ya kuisha hizo naam,
Na mimi pia nimekusamehe. Nimemsamehe mkwe wangu kuanzia leo mpaka kesho.
na sisi tumekuja kumpa dawa, tumemsamehe kuanzia hivi leo mpaka kesho mlikiama, na naamini huyu bwana atafufuka akitokea peponi. Huyu kakili mwenyewe. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Allah. Kuanzia leo uswali, pombe haina maana. Pombe haina maana mkwe wangu.
Aya bwana, twende ukapate kidogo huku bwana. Bwana Mwenye Mkuu, nini wewe? Usilie.
Mimi nacheka kimadoido.